Tunapolisoma neno Baba, tusaidie kuelewa. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Ni Yohana 11, na nina imani kuna msomaji wa Biblia atatusomea Biblia. Yohana ni 11, fungu naro ni la 38. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo, mfungueni mkamwache aende zake. Kwa hivyo kichwa, mfungueni. Hiyo ndiyo kichwa cha mahubiri. Our key verse, ambayo ndiyo fungu kuu tunasoma hiyo 11, fungu naro ni la 43. 11 fungu la 43, nayo ni Yohana. Basi msomaji ukisoma ni 11 fungu la 43, na tutakaa hapo hapo. Ukifungua hiyo 11, mahubiri yetu yote yako hapo, 43 na 44. Soma.
Yohana 11:43 na 44 nasema hivi: Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Asante. Hicho ndicho kichwa na fungu kuu. Na ndiyo sasa tunaanza hadithi ya Lazaro, na tutaanza fungu la 38. Wale ambao mnamjua Lazaro, alikuwa na dada zake wawili. Walikuwa nani na nani? Alikuwa na dada zake wawili ambao walikuwa nani na nani? Martha na Mariamu. Kwa kusema ukweli, naamini kila mmoja anajua nafanya kuwakumbusha, na ili nisiharibu saa kwa kueleza muda mrefu, maana tunaongea juu ya Lazaro. Ni wangapi mko hapa mnamuelewa Lazaro huyu ambaye tunasoma habari zake? Wale wanaomjua, hebu tuinue mkono. Nisiwe ninaongea habari ya kitu ama mtu amjui. Hebu inua mkono wako. Wala inua mkono kama unaelewa vizuri, unamfahamu Lazaro. Mungu awabariki. Na wale hamjui Lazaro, basi tutaendelea kusikia habari zake. Hata mimi mwenyewe Njuguna, Lazaro simjui. Nimesoma habari zake kwa Biblia. Ukweli ni kwamba simjui. Nimesikia habari zake, nimekuwa nikisoma. Lakini wale mko hapa wilayani na mnamjua Lazaro, pamoja na wale hamamjui, Lazaro wako na dada wawili. Mmoja anaitwa Maritha, mwingine anaitwa Mary ama Mariamu. Na hawa wawili walikuwa dada zake. Huyu mwanaume maskini aligonjwa. Ndivyo mimi husikia, maana sikumjua. Aligonjwa kisha akafa. Lakini Yesu alikuwa anapenda kutembea kwao. Na wale mnamjua, mna habari hiyo kwamba mara nyingi alikuwa anatembea kwao. Na ajabu, alitembea kwao mara nyingi. Na kitu ambacho ni cha ajabu, nafanya revision ili uweze kujua, alitembea mara nyingi. Lakini alipokuwa mgonjwa, akaugua, akazidiwa, Yesu hakwenda. Alipozidiwa na akaugua mpaka ikafika kufa, Yesu hakwenda. Cha kushangaza ni kwamba Yesu hakwenda huko. Na si kwamba hakujua. Na alipozidiwa akafa. Mpaka wakati wa maombolezi kabla mazishi, Yesu hakwenda. Na alijua. Hata Yesu, wale Lazaro wakachukua wale dada zake na watu wao, wakachukua mwili, yaani maiti, wakaenda wakamzika. Na Yesu anajua wakati wa maombolezi hakwenda, na wakati wa mazishi hakukanyaga. Na wakati amezikwa, Ikapata siku 4 imeisha. Na ujue kule Middle East ama Israel ni sehemu za joto, kwa hivyo mwili ulianza kunuka. Sasa Yesu akatokea. Hakuja akiwa mgonjwa, hakuja wakati amekufa, hakuja wakati watu wanaomboleza, hakuja mazishi siku 4 zilizopita. Sasa anakuja wakati amezikwa. Na ndivyo inasema fungu la 38, ni hadithi ndefu, inasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yaani ameenda yapata siku 4, hali akisononeka, huku anaugua, akaenda kaburini. Swali, alikuwa wapi wakati wa mazishi? Hebu sasa tusomee fungu hilo la 39 na kuendelea tusikie. Mtu amekuja kwako na hakuonekana kwenu wakati wa mazishi, na alijua mgonjwa wako amezidiwa, hakuja, na wakati amekufa hakuja maombolezi. Sasa anakuja anakimbia kaburini. Soma.
Anasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi akaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Asante wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Hapa nataka twende haraka na nataka upate mambo manne ambayo si ya kawaida. Amekuja, badala ya kwenda nyumbani amepitia hapo, amemuona, na maana hajazikwa mbali na nyumba ni hapo, ameenda kwa kaburi, na kaburi lenyewe si ile ya kuchimba chini, ni kwa mwamba, hapa ndani kwa mwamba. Akaenda hapo akisoneneka, na huku anakaa anaomboleza, na maombolezo yalipita, na saa hii ndiye anakuja kuomboleza. Na alipofika akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake Lazaro, ambaye hupenda kuongea mara nyingi, yeye alimwambia Yesu, sikia, tangu amekufa tumemzika yapata siku 4, na mwili wake sasa umeanza kuoza, unanuka. Martha anatumia lugha ingine ya kumwambia hatutaondoa jiwe, ananuka. Yesu akamwambia, sikukwambia? Anamkumbusha. Kumbe ndio aje aende kaburini. Wakati aliposema ataenda kaburini, Martha alimwambia hakuna haja, tangu amekufa tumezika ni siku 4. Lakini Yesu akainsist, wakaenda kaburini. Yesu akasema jiwe liondolewe. Martha akamwambia ananuka, yapata siku 4 tangu wakati ule ameanza kuoza. Ndiyo Yesu akamwambia, sikukwambia? Anamkumbusha, si nilikwambia ukiamini utauona uwezo wa Mungu. Hiyo peke yake ndiyo Yesu alitaka waweze kujua na kuona uwezo wa Mungu, kwamba hata aliyekufa Yesu hutawala, hata yule ameoza Yesu anaweza kumrudisha hai, hata yule anaoza Yesu anaweza kumrudisha hai, hata yule ameoza Yesu anaweza kumrudisha hai, hata yule ameoza Yesu anaweza kumrudisha hai. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Huu ni mwili ambao unaoza, na ni siku 4 ameanza kuoza. Na Yesu akamwambia Maritha, ukiniamini utauona uwezo wa Mungu. Na aliposema hivyo, hiyo ni ukurasa nama ni verse 39, verse 40. Kisha wakaondoa jiwe, inasema they removed the stone.
Jesus prayed the Father. Fungu la 41. Nataka niwaulize, wakati jiwe liliondolewa ndio Yesu aanze kuomba, kulikuwa na watu wangapi hapo nje? Watu wa upande huu muniambie, hapo nje, nje ya kaburi kulikuwa na watu wangapi? Nyinyi wengi hamujajibu kitu kusema wengi. Wengi ni wawili ama ni watano ama ni 100. Kulikuwa na watu wangapi? Wale mko hapo chini ya mti na wale mko kule chini ya mti, kulikuwa na watu wangapi? Ama kulikuwa na kina nani? Hiyo itakuokoa. Hebu nyinyi mko hapa mjibu bila wachungaji. Kulikuwa na kina nani hapo nje? Hata afadhali hao walisema wengi. Nyote nimeona muna smile, mumetoa meno nje ili kusema tafadhali usituulize kitu. Nyinyi ambao ni waimbaji, pale nje kulikuwa na kina nani? Kuna kitu mumesema ikawa mimi ndio niko na shida ya kusikia. Kulikuwa na kina nani hapo nje? Nani? Wayahudi. Sasa turudi, nyinyi mlisema wengi, mlijaribu hao wote max 2.5 2.5, nyinyi mko na max 7. Sasa mkiwa na 7 semeni labda itafika 10. Hapo nje kulikuwa na kina nani? Wayahudi na Wayahudi. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ukitaka kujua wakati mtu hana habari, ukimuuliza swali na hajui, huzunguka zunguka hapa, anaingiza kichwa hapa, anatolea hapa. Na ndio pale nje Yesu amesema alimuomba Baba. Inasema aliinua macho yake juu akaanza kuomba. Soma fungu la 41.
41.
Ndio.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndio.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Ndio. Endelea.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Ndio. Kwa ajili ya mkutano huu, si watu watano. Nyinyi mlikuwa mmepata mkisema wengi. Kwa ajili ya mkutano huu, dada zake Lazaro walikuwako, wengine wengi waamini na wale si waamini na walioandamana na Yesu, wote walikuwa hapo. Na ndiye akamwambia Baba, ninajua wewe hunisikia kila wakati, lakini kwa ajili ya mkutano huu, watu wa mashaka, watu wa matatizo, wote wako hapa. Baba, ninakuomba unisikie sasa. Na alipomaliza kuomba, neno linasema namna gani? Soma 43.
43.
Ndio.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Aliposema maneno hayo, akasema, Lazaro, njoo huko nje. Niwaulize, Yesu anaita nani? Na wauliza mujibu, Yesu anaita nani? Na aliposema Lazaro njoo huko nje, je, Lazaro alisikia? Na wauliza wale ambao mko juu kule chini ya miti, Lazaro alisikia? Na nyinyi Lazaro alisikia? Na nyinyi Lazaro alisikia? Na kwaya hapa kila mtu Lazaro alisikia? Ukweli mtupu, Lazaro hakusikia kitu. Kwa sababu neno la Bwana linasema mtu akisha kufa hajui kitu. Na huyu sio tu kufa peke yake, amekufa, ameanza kuoza na siku ni 4, angesikiaje? Mtu anaoza na anasikia. Hakusikia kitu chochote. Na ajabu ni kwamba maana huyu ni Mungu ambaye amekuja kuonyesha uwezo wa Mungu. Neno la Bwana, neno ambalo linasema Lazaro njoo huko nje. Lazaro akiwa amekufa, neno lenyewe likaingia, likaenda mpaka ndani, likaingia kwa kaburi. Na lilipoingia huko Likamwita Lazaro, na likawa linapoingia mpaka ndani, Lazaro akiwa amekufa, neno likaingia kwa mtu aliyekufa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Neno lilipoingia kwa mtu ambaye amekufa, ndani ya neno kulikuwa na nguvu. Ndani ya neno kulikuwa na nguvu. Nguvu ikaingia kwa aliyekufa, akawekwa nguvu. Point number 1, in the word there was power. Ndani ya neno kuna nguvu.
Amen.
Mwambie rafiki yako, ndani ya neno kuna nguvu.
Ndani kuna nguvu.
Nguvu yenyewe ikamfanya aliyekuwa amekufa na ameisha, anaoza, akawekwa nguvu. Point number 2, ndani ya neno kulikuwa na uhai. In the word of God there was life. Kuna uhai ambao baada ya kuwekwa nguvu, huyu anayeoza sasa akawekwa uhai. Akawekwa uhai. Akawekwa uhai.
Amen.
Akawekwa uhai. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nimekupa pointi ngapi? Pointi ngapi? Ya kwanza, ndani ya neno kuna nguvu inayofanya aliyekufa akawekwa nguvu. Pointi ya pili, ndani ya neno kuna hara. Pointi ya tatu, ndani ya neno kuna manukato mazuri kuliko manukato yoyote duniani iliyofanya anayeoza na harufu mbaya iweze kuondoka. In the word there was a special perfume to remove the odor, yani hiyo harufu mbaya. Neno la Bwana likiingia ndani yako, mpendwa, harufu yako mbaya ya vile unaongea vibaya, ya vile kama Rahabu kahaba, neno lilipoingia ukahaba ukaondolewa, mwizi wizi unaondolewa, muuaji uaji unaondolewa, mchawi uchawi unaondolewa. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Hilo neno likaingia na harufu nzuri, na harufu nzuri, na harufu nzuri, ikaondoa harufu ile mbaya. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ndani ya neno la Mungu nayo kulikuwa na ujumbe. There was a special message. Ujumbe ulikuwa unamwambia Lazaro, ujumbe ulimwambia Lazaro, ujumbe ulimwambia Lazaro afanye nini?
Njoo huku.
Mujibu. Kama una habari usikize. Ujumbe wenyewe ulimwambia Lazaro nini? Inasema Lazaro njoo huku nje. Na ujumbe ulipoingia ndani wa aliyekufa, tayari amewekwa nguvu, tayari ako na uhai, tayari hanuki, tayari ameambiwa toka nje. Amekuja kulingana na ujumbe. Na ungemuuliza Lazaro unaenda wapi? Atakwambia mimi Lazaro nilikufa zamani, lakini neno linasema nitoke, nitoke nje. Anauliza unatoka wapi kaburini? Unaenda wapi? Hajui, lakini neno limesema atoke. Swali ni hili, Lazaro alitoka? Swali ni hili, alitoka? Kwa wale hamuna habari, Lazaro alitoka? Na wale muna habari, Lazaro alitoka? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Nyinyi kwaya hamuna habari, mnaendelea kuniangalia, hamujibu, hamucheki, hamulii. Sasa nauliza, Lazaro alitoka? Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amina.
Lazaro alitoka, Lazaro alitoka. Sasa niwauze swali la mwisho kabla sijamalizia. Halafu inasema alipotoka nje, je, dada zake walikuwako? Mbona mnajibu mashaka mashaka? Nani alikuwa anabishana na Yesu pale?
Martha.
Ndio nauliza, dada zake walikuwako? Na nje kulikuwa na kina nani wengine? Mkutano. Kwa hivyo Lazaro alipotoka nje aliona kina nani? Aliona kina nani? Watu wa upande huu aliona kina nani Lazaro? Na hapa aliona kina nani?
Na nyinyi wanakwaya, alipotoka nje aliona kina nani? 0 0 0 0. Neno la Bwana linasema Yesu alitoa amri akasema, Lazaro njoo huko nje. Sasa soma fungu hilo 43 na 44 ndio tuweze kuona alipotoka nje aliona kina nani. Soma.
43.
Ndio.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndio. Soma vizuri, maana ulie kwa sauti kuu vile unavyosoma. Yaani you shout, kuitana. Soma.
Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndio. Akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku nje. Endelea.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa kwa leso.
Ndio.
Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Naye alipotoka nje, huyo aliyekufa amefungwa miguuni, amefungwa mikono, amefungwa uso wake na sanda ya kitani. Ndio nikawauliza, alipotoka nje aliona kina nani? Maana amefungwa miguu, amefungwa uso, hakuona mtu yoyote. Dada zake wako hapo, hakuwaona. Yesu yuko hapo, hakumuona. Mkutano ulijaa, hakuona mtu yoyote. Lakini uelewe, ameshafufuliwa na Yesu, lakini haoni watu. Yesu yuko hapo, lakini haoni Yesu. Dada zake wako hapo, lakini hawezi kuwaona dada zake. Neno la Bwana linasema, na wewe na mimi tulikufa dhambini. Sisi tulikufa dhambini. Tukiwa tumekufa dhambini, tumehubiriwa, tumeletwa darasa la ubatizo, tumeingia kwa kwaya, tuko washiriki, tuko wazee wa kanisa, tuko wachungaji. Lakini swali, nguo ya kaburi imetolewa kwako? Washiriki namba kubwa wako na Lazaro akiwa katika, wako kama Lazaro wakiwa hali hii, walishatoka duniani na bado umetoka duniani na hauko kanisani. Sasa soma Ufunuo 3:15 ndio ujue hali yako kanisani. Niwaulize kabla hajasoma hiyo Ufunuo, niwaulize hapa kanisani na katika mtaa huu wa wilayani, hapa wilayani washiriki husengenyana? Mumenisikia? Mumenielewa kitu? Nauliza hapa wilayani, washiriki husengenyana kanisani? Mbona mnajibu polepole kana kwamba ni nyinyi mlisengenyana? Mimi nauliza, washiriki husengenyana? Kuna wengine wanatukanana. Kuna wengine wako chuki na mwenzake, mtu na mwenzake. Kuna washiriki hawali Pasaka. Simujibu kule nyuma umenyamaza. Mimi sikuambii ni wewe, na hata kama ni wewe siujibu. Nani atajua? Kuna washiriki hawali Pasaka na wamebatizwa. Niwaulize, ndani ya kanisa hili kuna wezi wa zaka na sadaka ya Mungu na wako kanisani na wamejificha hapa ndani na wako kanisani. Yesu amesema mahali wanaabudu wawili ama watatu, na mimi niko, na ni wezi kanisani na Yesu yuko. Wanaiba akiwa hapo. Kwa nini? Lazaro ametoka nje na Yesu yuko, lakini haoni mtu. Washiriki wengi, ndugu wapendwa, wamefungwa nguo za kaburini, hawawezi tembea, hawawezi fanya kitu. Ndio tunaandika kanisani hapa, nitakwenda, I'll go, lakini hawezi kwenda, amefungwa miguu tayari, nguo za kaburini, amefungwa miguu, na ndio unaona amefungwa mikono. Ukimwambia kahubiri hawezi sema chochote, amefungwa mpaka uso. Ni mwizi wa zaka na sadaka. Kwa sababu gani? Amefungwa nguo za kaburini, hawezi kumuona Yesu. Na si ajabu utawakuta washiriki kanisani, lakini baadaye utawakuta kwa mganga. Sisemi nyinyi, mimi nasema washiriki, sio nyinyi wa wilayani.
Tumehubiri huko kwetu Kenya mahali tukahubiri, na tulikuwa wengi tena kwa uwanja mkubwa. Ilipofika wakati sabato ya mwisho tunataka kubatiza, halafu wabatizo wengi wametokea. Ndio nikaja nikiwa kwa jukwaa nikaambiwa na pasta mmoja, hapa kuna mbatizo mmoja amesema kabla hajabatizwa anataka kutoa ushuhuda, na si kawaida kuleta mgeni kwa jukwaa. Nikaambia pasta, kwenda umuhoji usikie anataka kusema nini, asiletwe hapa juu. Kaenda akamhoji, akamweleza mambo yake. Akaja akaniambia, pasta, wacha aseme, yako na ushuhuda mzuri sana. Kaambia njoo. Alipochukua maiki akasema, wengi wenu mnanifahamu. Mimi nimekuwa mganga katika mji huu. Yeye ni mganga ile wa kienyeji katika mji huu wa Nakuru yapata miaka 30. Nikiangalia hivi naona wateja wangu wengi wako hapa. Na ni washiriki wetu wanasema wateja wake. Akasema wateja wengi wangu wako hapa. Naona wengine hata kwa kwaya. Ako hapa kwa jukwaa, anaona wengine hata kwa kwaya. Washiriki wakaanza kuinama ili asiseme kama yule na huyu. Yaani washiriki ambao ni wateja wa mganga. Unauliza wanaenda huko kutafuta nini na wanakula Pasaka. Yeye yako hapa akatoa ushuhuda na akasema, nataka kuambia wateja wangu, hiyo kazi nimekuwa nikiwafanyia nimemaliza. Kuanzia sasa mimi naenda kwa Yesu, na nikishabatizwa tunaenda na wachungaji kwangu, tunaenda kuchoma hizo vyombo vyote vya uchawi na uganga. Kuanzia leo mkome kuja kwangu. Yaani mchawi mganga anaambia washiriki wakome kwenda kwake, washiriki na wanaangalia wakijifanya wameinama. Kwa nini unaenda kwa mchawi? Kwa nini uende kwa mganga? Uko na nguo za kaburini. Mawazo yako ni kifo. Kila mara mawazo yako ni kifo. Na ndio umefungwa sanda ya kitani ambao ni ya kaburini. Miguu yako hata ukikanyaga ni kwenda kutafuta ili usife. Unatafuta kujiprotect. Ndio sababu watoto wetu tumewafunga irisi, wako kanisani na wamefungwa irisi. Hiyo nimeiona kwa macho. Kule mapo tulihubiri, tukihubiri kanisa ambalo ni la zamani na mtoto kamefungwa irisi kanalia. Nimeona hata hapa, sitasema si Mwanza, lakini katika nchi ya Tanzania watu tumehubiri kumaliza, wametoa irisi zimeachwa hapo mbele. Siwezi kusema ni wapi. Na wanaotoa, kama angekuwa mmoja tungesema ni mtu mgeni, lakini wakati mmeokotwa irisi karibu 5 6, hiyo inakuonyesha namna gani tukiwaleta wakiwa 1000 utaokota irisi 50. Watu wanaenda kwa mchawi, wanaenda kwa mganga, watu wanasengenyana, watu ni wezi. Wetu unawakuta wako na njia zote, walevi wako, kila aina ya mkora, na hawana uoga na hawana aibu, maana hawaoni mtu. Huwezi kumuona Mungu. Tulikufa dhambini, tumehubiriwa tukaja. Huyu alikuwa amekufa, ameitwa na Yesu, amekuja, lakini bado haoni watu. Fungu la 44 inasemaje? Fungu la 44 Ndio.
Yohana hiyo.
Soma 44 ili tusikie anasemaje. Ama ulihama huko?
Nilihama. Ilikuwa nimeenda Ufunuo.
Okay.
Ilikuwa ni Yohana ngapi?
Ndio.
Yohana 11 44, neno la Mungu linasema hivi.
44. Ndio.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi.
Ndio.
Na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Fungu la 44, Yesu akatoa amri akasema afunguliwe. Yesu anatoa amri anasema afunguliwe. Mfungueni mukamwache aende zake. Mfungueni mukamwache aende zake. Amefungwa nguo za kaburi, atolewe mavazi, atolewe mavazi ya kifo, afunguliwe, aachiliwe.
Mikono haiwezi fanya kazi ya Mungu, miguu haiwezi kwenda mahali popote. Mfungueni awe huru, mfungue. Uende Ufunuo 3:15, wakati anapofunguliwa afunguliwe, umwache aende zake. Alikufa kaburini na sasa atolewe mavazi ya kifo. Mpendwa, anasema na Biblia inasema atolewe mavazi ya kifo. Ufunuo 3:15.
Ufunuo 3.
Neno kabla hujasoma, mkamwache aende zake, aende zake, ako huru, amefunguliwa mavazi ya kaburini. Haleluya!
Amen.
Ni wangapi ambao wamefunguliwa mavazi ya kaburini hapa? Sitaki uinue mkono, unajijua. Soma 3:15.
Ufunuo 3:15 inasema hivi: nayajua matendo yako,
Ndio. Wewe nyinyi mko hapa wilayani, Mungu anasema nayajua matendo yako.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Sikia, wewe hauko duniani, haunywi pombe, lakini kanisani pia haupo. Endelea.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Enda duniani straight, unywe pombe na utumie bangi, ukae baridi, ama ukae kanisani kabisa. Maana kanisa la Waadventista wa Sabato limeharibiwa na watu ambao wamekaa hivi. Uko mguu mmoja duniani, mguu mmoja kanisani. Umeharibikia ndani ya kanisa. Na wakati mwingine tena uko duniani, wewe ni mwizi, ni mwizi wa zaka, mwizi wa sadaka. Wewe unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi. Wewe ndio unakimbizana na mabibi za watu, unakimbizana na mabwana za watu. Na simu yako ni shahidi, inakujua. Kama simu ingeongea, ingejua hapa mimi hubebwa na mkora namba moja. Mambo ambayo uko nayo. Na wacha nikuhakikishie, hakuna mtu anajua, mbingu inakuona, huwezi kumdanganya Mungu. Na ndiyo Mungu anasema, nayajua matendo yako. Wewe ni vuguvugu, wewe si moto, wewe si baridi. Amua leo uwe moto, uwe Mkristo. You stand to be counted. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Ukikanyagwa kidole tu hivi umeanza kesi. Wazee wa kanisa siku zote na kesi. Watu wa fujo ni wa kesi. Watu hawajaokoka ni watu wa kesi. Ukiokolewa utakaa juu na wakora wote watakaa chini. Hutahusiana nao, maana uko juu. Hata wakikusengenya wewe huelewi. Unamuona Yesu msalabani. Na wakati wanapokunena unamuona Yesu msalabani. Can someone say amen? Wakati unasengenywa unamuona Yesu msalabani. Hauwezi kusema amina wakati unasengenywa unamuona Yesu msalabani. Wakati wanakupiga unamwangalia Yesu msalabani. Maana ndani ya kanisa yako magugu, na huwezi kuita huyu magugu ama huyu gugu. Ndani ya kanisa yako magugu. Ndani ya kanisa kuna vyula viko ndani, chura wengi, wadogo kwa wakubwa, na kuna samaki. Hebu muangalie aliye karibu nawe, muangalie kwa uso wake, muangalie bila kumuogopa, uone anafanana na ngano ama na gugu. Angalia, anafanana na ngano ama na gugu. Unafikiri hiyo ni samaki mumekaa nayo ama ni chura? Wapenzi wa Bwana, haleluya. Usijaribu kuita mtu yoyote gugu ama umuite chura. Maana Yesu alisema wacheni wote. Tutakuja katika unabii, tutajifunza, inaitwa eschatology of prophecy. Tutakuja kuona vile kanisa hivi karibuni litapepetwa. Lakini nataka nikuambie, na ni amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Swali, umeenda wapi? Jibu, nguo za kaburini zinakuonyesha mahali pa kwenda. Na nataka nikuhakikishie kwamba kanisa la Baba hivi karibuni linapokuja kupepetwa, utawagundua vile watakavyoondoka, utagundua vile watakavyopepetwa. Na ndio anasema ninayajua matendo yako. Nisaidie kuambia jirani yako, matendo yako inajulikana.
Akikwambia na wewe mwambie, usibaki tu umeambiwa kana kwamba ni wewe mwenye dhambi peke yako. Akikwambia na wewe mwambie, hata yako inajulikana, mwambie. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mwambie matendo yako inajulikana, na ukiambiwa mwambie hata yako inajulikana. Sasa soma fungu letu la mwisho 3:21. 3:21 inasemaje?
Kitabu cha Ufunuo.
Ndio.
Ufunuo 3:21 inasema hivi: yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Neno la Bwana linasema ni katika Ufunuo hiyo 3, akaendelea akasema kwamba yeye kwa ukweli anakuzungumzia, ananizungumzia. Anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu nami nitaingia. Ukishafungua ataingia. Halafu akasema yeye ashindaye, yeye ashindaye nitampa kuketi katika kiti cha uzima, katika kiti cha enzi pamoja na Baba yangu. Yesu anabisha sasa katika mlango wa moyo wako. Umekaa kanisani miaka mingapi na Yesu hajaingia ndani ya moyo wako? Umekaa kanisani miaka mingapi haujafungua moyo? Una marafiki wanaingia kwa moyo wako. Kwa hakika kikifika Disemba unakula na marafiki, unaharibu pesa mingi, a lot of money, juma la Disemba ambao watu hutumia. Kuku wengi wanamalizika, kondoo wengi wanapoteza maisha yao, ng'ombe wengi wameingia hatarini. Lakini naposema kuku na niseme ng'ombe na kondoo, siwezi kuhesabu samaki, maana hawa wanafagiliwa ile kufagia, yaani ni epidemic ambayo inaingia, wanamalizwa kila mwezi wa Disemba. Ukiangalia maelfu ya samaki ambao wanaliwa kwa juma moja, uangalie maelfu ya mbuzi na kondoo zinazochinjwa, halafu dukani watu wamejaa, wananunua viatu, wananunua nguo, wote wana celebrate Christmas, sikukuu ambayo haipo. Waadventista sisi tuna celebrate mambo mawili. Ucelebrate kwamba mwaka umeisha na unaingia mwaka mpya na Bwana amekulinda. Una celebrate wakati wa makambi, na ndiyo sasa ninataka nitangaze juma hili ni juma letu la pekee la kucelebrate mambo makuu ambao Baba ametutendea. Mambo makuu ambao Baba ametutendea. Mambo makuu ambao Baba ametutendea. Niulize, ni wangapi mlikuwa hai mwaka jana mwezi kama huu, tena juma kama hili? Inua mkono. Ukiona mtu hajainua mkono, uelewe shida ni kutoelewa. Hata ukiona mtoto shuleni anapata D minus, si kwamba mtoto wako ni jinga, ni kuelewa hakuelewa swali. Ndio nauliza wale ambao mlikuwa hai Disemba mwaka jana mwezi kama huu, mwaka jana mwezi kama huu, juma kama hili, wale mlikuwa hai, inua mkono. Kama haukuwako hata saa hii hauko. Maana kama haukuwako mwaka jana, ni kusema hata mwaka huu hauko. Kama ulikuwako na uko hapa, inua mkono. Wapenzi wa Bwana, haleluya.
Amen.
Hebu nisalimu sasa, haleluya.
Amen.
Mkono wako ukiwa juu, Baba wa mbinguni aone mkono wako.
Amen.
Baba wa mbinguni aone mkono wako.
Amina.
Baba wa mbinguni abariki mkono wako.
Amina.
Baba wa mbinguni abariki na nyumba yako. Kama neno la Mungu linaweza kuingia kwa mtu aliyekufa akawa hai, si zaidi sana kwako uliye hai? Kama neno la Mungu linaweza kuingia kwa mtu aliyeoza na ananuka, akabadilishwa akawa mtu wa maana na harufu mbaya ikatolewa, je, ikiingia kwako? Ukiwa umesimama hivi, nataka ujihoji. Umechokosana na mtu? Ndio.
Mbinguni unanuka. Wewe ni mwizi wa zaka, ndio. Mbinguni unanuka. Umeshaenda kwa mganga, ndio. Umefunga mtoto wako ilisi, ndio. Mbinguni unanuka. Na umeandikwa mene, mene, tekeri na peresi. Na nataka nikuambie, Roho wa Mungu hawezi kudanganywa. Unaonekana hivi. Aliiba Akan, akaiba ile kabuti na akaficha, lakini alipigwa mawe. Alipokataa kutubu alionekana. Yale umefanya hata ya siri inaonekana. Jina lako kuwa katika kitabu cha kanisa, hiyo sio sababu kwamba utaenda mbinguni. Ni wengi wako kanisani na wote wataenda upotevuni, maana watakung'utwa wakati wa sheki. Kabla haijafika wakati huo, ninakusihi dada yangu, ndugu yangu, nakusihi kwa jina la Yesu, inamisha kichwa chako, jistaki wewe kwa Mungu. Jistaki wewe kwa Mungu. Mwambie Baba wa mbinguni, mimi mwenyewe ni muharibifu wa Sabato. Ninanunua na ninasafiri na Sabato. Ninafanya kazi na Sabato. Unajua wewe ni muasi. Hata kama jina liko katika kitabu cha kanisa, inajulikana mbinguni, hauendi mahali. Mwambie umekosana na watu wa ukoo wenu. Mmezozana kwa ajili ya ng'ombe, kondoo, shamba. Mnazozana. Mnazozana kwa ajili ya watoto. Watu wa ukoo wako hawaamini wewe ni Mkristo hata kidogo. Na hata wamekushuhudia wewe ni Illuminati, na wanakushuhudia unaenda kwa mganga. Umewekelewa madhambi mingi kwa ajili ya njia zako ambazo zinanuka. Jiombee.